Niwapongeze manaibu mawaziri wenu, wamefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wanawasaidia ipasavyo ili muweze kutimiza majukumu yenu. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Chande, rafiki yangu, kaka yangu Chande, kwa kupata kuwa mjumbe wa kamati kuu. Hongera sana. Najua Mheshimiwa Chande, kwa kuwa mimi rafiki yako, basi hutanisahau kwenye ufalme wako pindi utakapoona jina linakuja kuja pale. Hakika naamini mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa ushuhuda wote kwamba utaweka tano pale mambo yaweze kwenda barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wake wa jana pale kule kwenye ziara yake ambayo anaendelea nayo katika jimbo la Kisesa. Mheshimiwa Rais amenikumbusha kwamba pale ambapo mwiba unaingilia ni pale pale mwiba unatakiwa utokee pale pale. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais alimjibu Mheshimiwa Mpina kwa vitendo kwamba anachokifanya hayuko sawasawa. Kwa hiyo yale majibu ambayo alipewa Mpina, mimi kwa kweli yamenipa raha sana, yameniletea furaha sana. Mheshimiwa Rais, kongole nyingi sana. Hauwezi kuwa na mtoto umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe kwa tabu na raha, alafu baadaye anakuja kukupiga mateke hadharani. Ulipoingilia mwiba na mwiba ukatokea hapo hapo. Safi sana. Endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza kwa vitendo. Mwisho wa siku tutaelewa tu Daktari Samia Suluhu Hassan ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumzie swala la ajira. Mimi kwenye swala hili la ajira bado nahitaji kabisa kwamba serikali yangu ione umuhimu wa kuweka ubunifu mbalimbali wa kuhakikisha kwamba wasomi wetu ambao wanamaliza kwenye vyuo mbalimbali basi wanaweza kupata namna ya ajira, kama sio ajira za serikali basi hata katika sekta nyingine ambazo kimsingi mimi naomba nitolee mfano. Mwaka 2018 nilipata fursa, Mheshimiwa Spika, nikiwa pamoja na wabunge wenzangu 19, mimi nikiwa wa 20, tulisafiri kwenda nchi ya China. Lakini kule tumejifunza mambo mbalimbali, na miongoni mwa mambo ambayo tulijifunza ni namna ya nchi ya China ambavyo inaweza kupeleka vijana mashuleni, machuoni, na baada ya kumaliza, kwa mfano, wanapata mainjinia wa ujenzi, lakini pia kwenye swala hilo la mainjinia wa ujenzi, baada ya kumaliza.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.